Lakini pia umelionaje mwitikio kutokea mwanzo mpaka muda huu jioni tunafikia?
Kwanza kabisa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Leo imekuwa ni hamasa yetu ya pili, imefana na kila kitu kinaenda vizuri. Lakini kabla ya yote, kwanza nipende kutanguliza shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimeanza kutanguliza hivyo? Kwa sababu leo hii tumetumia rasilimali zetu ambazo zinasimamiwa na serikali, ambao rasilimali zetu ni magari ya mwendo kasi. Hizi ni rasilimali zetu, lakini zinasimamiwa na nini? Na serikali. Kwa hiyo sisi tumeanza kwanza kwenda kuomba kibali, kuomba ridhaa ya kutumia, na kwa sababu ni rasilimali zetu, basi mama akaona kupitia kwa watu wenye mamlaka ambaye mkubwa wao kabisa ni Mama Samia Suluhu Hassan, akaona basi inapasa muachie ili mradi tu wazingatie sheria na usalama wa kila kitu. Bila shaka kupitia sio sisi tu, hata kwa wengine wataotumia rasilimali zetu ambazo zinasimamiwa na serikali, kila mmoja ana jukumu la kulinda rasilimali hizo. Kwa sababu gani? Huu mwendo kasi kuna viti, kuna vitu kadha wa kadha, kuna kamera, kuna kitu. Kwa hiyo kila mtu azingatie uweledi, kwa sababu ni kama tumeazimwa na tumekamilisha, tumerudisha kila kitu kipo salama. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kutoa heki kwa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mpendwa wetu huyo. Na shughuli za hamasa hizi kwetu sio ngeni. Tumeanza leo kwenye mwendo kasi, tulikuwepo kwenye treni ya Mwakiepe. Kumbuka ni rasilimali zetu, lakini zinasimamiwa na serikali, unaona. Kwa hiyo inakuonyesha ni jinsi gani Simba Sports Club na serikali kwa ujumla chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaitendea vyema. Bila shaka kuachana na hii, kuna mambo mengi yanakuja. Kutakuwa kuna hamasa za kwenye meli. Bila shaka ulisikia kuna ndege za ATCL wale twaluka. Ni hamasa, yani hizi zote ni hamasa ambazo zimeratibiwa na Simba Sports Club, lakini tunaomba kibali kupitia rasilimali zetu, tunaomba kwa serikali, jamani, tunaomba tutumie hivi kwa sababu sisi ni mabalozi wazuri wa kutangaza vivutio vyetu au kutangaza rasilimali zetu. Ni bila shaka nimependa hivyo. Nimeanza nianze kwanza kutoa hilo la kwanza ili nisije nikasahau. La pili, kuhusiana na shughuli za hamasa, haya mambo sio mageni kwetu. Wazungu wanasema don't try this. Kama una afya mgogoro, kama una maji madogo utazimia au utakufa kabisa. Lakini kama una afya ngangari, kama umejidhatiti, sisi ndio wakali wa hizi shughuli. Na kama unavyojua Simba Sports Club ndio timu ambayo sisi tunaanzisha vitu, wengine wanafuata nyuma. Na takwimu fupi niliyokupa katika mambo ya masuala ya mipira, Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kucheza mpira huku wamevaa viatu. Ndio timu ya kwanza kupanda ndege ambao walialikwa na mfalme nani, rais wa Ethiopia Haile Selassie. Ndio timu ya kwanza kucheza uwanjani na wamevaa jezi, wengine walikuwa wanacheza matumbo wazi, ndio maana wakaitwa gongo wazi. Kwa hiyo kila kitu, ndio timu ya kwanza Tanzania tumeanzisha yale matamasha yetu kwamba Simba Day ndio timu ya kwanza, wengine wanafuata. Kwa hiyo sasa Simba Sports Club ndio timu ya kwanza wenye big hamasa, yani hamasa inatosha, inakuwa inafana vibaya mno. Kwa hiyo ndio inakuwa timu ya kwanza. Kwa hiyo siku hadi siku hamna mtu wa kuvunja rekodi yetu, ni sisi wenyewe ndio tunajivunjia rekodi. Kwa hiyo hamasa inaenda vizuri, na hii yote ni kuwaita watu. Tunawaomba watu wa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, pembezoni mwa nchi ya Tanzania, wakate tiketi kwa wingi, kwa sababu tiketi zinaenda faster kama Usain Bolt mbio zake yani. Kwa hiyo wakate tiketi. Jumamosi tuna jambo letu. Tuna jambo letu kwa sababu gani? Tuna hasira hizi, hasira mbili. Hasira ya kwanza, kuna mtu katanguliza mguu kaisha fuzu, analeta maneno maneno, yani ni kwamba mgumba kapata mimba, mate anatema mji mzima. Hiyo ni hasira ya kwanza. Hasira ya pili, huyu aishawahi kutuharibia shughuli yetu hapa 21 tarehe 21 Oktoba 2021. Kaishawahi kutuharibia shughuli huyu hapa hapa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo sasa hii ndio maana tukaita, inaitwa revenge war. Tuna jambo letu, kwa hiyo watu wakate tiketi mapema, na bila shaka mambo yanaenda vizuri. Bila shaka kila mtu mwenye wasiwasi aondoe wasiwasi. Yani kuna kitu Kama umecheza volleyball, kuna yule anakaa mbele anafanya smash, yani ile smash maana ni kuangamiza. I say Jwaneng Galaxy tutamfanyia smashing ya hali ya juu. Yani kwa mfano ule mwaka wa vita ya pili ya dunia 1945 kama sijakosea, kuna bomu lilipigwa sehemu moja inaitwa Hiroshima na Nagasaki. Yani hilo bomu wanasema bombing of Nagasaki and Hiroshima, Alsace na Lorraine. Yani hiyo sehemu ile bomu lilipopigwa mpaka likaacha athari, mtu mpaka akizaliwa zaliwa mlemavu. Kwa hiyo nafananisha mfano huo kwamba yatatokea maafa makubwa sana, so maafa ya kifo, maafa ya kimpira sana Benjamin William Mkapa Jumamosi. Kwa hiyo watu msihofu. Waarabu wanasema la takhafu wala tahzan, yani msihofie kabisa wala msihuzunike. Hii mechi ni ya kwetu, hii sisi ndio wakali wa hizi kazi.